Contestant number 14, Rose Manfere.
Mshindi ni mshiriki nambari 14. Nambari 14, Rose Manfere is the new Miss Tanzania 20.
Hongera sana, hongera sana kwa maandalizi.
Niambie ugumu uliupata wapi? Ugumu maana tumeona kwa mara ya kwanza Miss Tanzania imefanyika bila skendo, kwa mara ya kwanza imefanyika kihalali, kwa mara ya kwanza kila mtu anaridhika hapa. Cheko niloliona hapa limeonyesha jinsi gani haki imetendeka. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kuweka seriousness katika kutafuta hii kazi, ni kuweka haki katika kumtafuta mshindi na kuweka dhamira ya kwanza, kweli unamtafuta Miss Tanzania ambaye anaenda kuwa mwakilishi, kwa sababu tumeangalia wasichana wote ni wazuri.
Okay.
Kwa hiyo sisi na majaji lazima kuongozana, tunatafuta kitu gani?
Sawa sawa.
Ndio maana wamekuwa kwenye mchakato mrefu, lakini lazima tutafute mrembo ambaye ni mashindano ya urembo, ana vigezo vya akili, awe na vigezo vya kipaji, awe mrembo ili akapeperusha bendera vizuri, bendera ya Tanzania.
Ndio. Sawa sawa. Kulinganisha na mashindano yaliyopita mawili yaliyopita na hili, kuna utofauti gani ambao mliupitia?
Kila mwaka kwa kweli ni tofauti. 2018 ndio tulikuwa tumeanza, 2019 tukapata experience zaidi, lakini na mwaka huu umekuwa mwaka ambao una changamoto kubwa, COVID, lakini tangaza warembo wamejitokeza. Hii inaonyesha tu kwamba mashindano ya Miss Tanzania yanaleta tumaini kwa binti wa kike katika kumsukuma na kumsogeza ili atimize malengo yake na ndoto zake kwenye maisha.
Sawa sawa. Kazi ya kwanza ya Miss Tanzania mpya 2020 itakuwa ni nini?
Wow. Sasa hivi lazima wapumzike kwanza. Tumeanza toka mwezi wa 3. Very hectic. Kambi imekuwa very hectic. Sasa hivi wamechoka sana hao. Kwa hiyo lazima kureflect. A reflect. Mimi nataka nimpe muda a reflect kwamba katika wasichana wote hawa mimi ndo nimeshinda taji. Maana yake ni nini? Nina deni gani? Ili tukae tupange mkakati. Atawezaje kutimiza yale yote aliyoyaahidi, aliyokuwa anayaongea toka wakati tumeanza kambi mpaka leo. Kwa sababu yuko shule anasoma chuo cha ardhi.
Sawa.
Kwa hiyo pia lazima ajue anapangaje masomo na jukumu lake kama Miss Tanzania, ambao wengi tutakuwa tuna matarajio, tunategemea vikubwa kutoka kwake.
Sawa. Nimezungumza na wanahabari kadhaa, wanasema kwamba upatikanaji wa Miss Tanzania umekuwa mgumu sana. Wakaomba kwamba angalau basi 2020 upatikanaji uwe mwepesi ili waweze kumpromote zaidi na zaidi.
Mwepesi.
Wakimaanisha nini kwamba upatikanaji kumpata?
Kumpata.
Kuwapata.
Mimi nadhani mwaka huu ni changamoto ilikuwa ni hiyo COVID. Kwa sababu muda mrefu tumekuwa tu ndani, hamna activities, lakini Miss Tanzania ni mtu wa watu na mimi niko tayari kwa sababu anakuwa chini ya kampuni yetu na mimi namuongoza. Kwa hiyo ni jambo jema kuwa accessible ili pia watu waweze kuona anafanya nini, na hapa hata anapotafuta support watu tayari watakuwa wameshaona anachofanya.
Sawa sawa. Umeona zawadi ni kubwa mwaka huu hapa, kuna kiwanja, kuna ndinga ile pale, and changamoto ilikuwaje kwenye upatikanaji wake?
Mashindano haya ni ya gharama kubwa sana, lakini kama mimi sijaanza kuweka mguu kuinvest, hakuna sponsor atakayejitokeza. Kwa hiyo mimi nimejitutumua kufanya hivyo. Naamini sponsors wanaangalia na wataona umuhimu wa haya mashindano. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa sababu hii ni brand.
Sawa sawa.
Lazima ufanye mambo yanaendana na hadhi ya brand ya Miss Tanzania.
Nimeona msanii mmoja mkubwa tu wa Bongo Flava na wengine wakiwa ni wadogo. Ilikuwa ni kwa nini?
Haya ni mashindano ya Miss Tanzania. Hii sio festival. Sio festival ya mziki.
Sio klabu.
Sio festival ya mziki. Ni Miss Tanzania. Kwa hiyo msanii mkubwa anatosha kusindikiza kumtafuta mrembo.
Okay.
Na pia tunatumia jukwaa la Miss Tanzania kukuza vipaji vyenye watu wengine wenye vipaji lakini hawaonekani.
Okay.
Watu wanasema msanii anamtaja tu fulani na fulani, kumbe kuna wasanii wengi wana vipaji lakini hawajapata push. Sisi tunataka kutumia hii platform kuwa push wakaonekana.
Sawa sawa.
2020, hongera mrembo.
Asante sana.
Amepita bila kupingwa.
Hongera sana. Umepita bila kupingwa. Hii ni ishara gani kwako?
Asante sana. Ni ishara ya mafanikio, ni ishara Kubwa sana kwangu, yani I'm still bado niko na surprise. Yani nawashukuru sana Watanzania kwa support, nashukuru uongozi mzima wa The Look na Miss Tanzania Organization kwa kunifikisha hapa nilipo. Nisingeweza kuwa hivi bila wao.
Je, ulijua kama utashinda?
Sikuweza kujua kabisa mpaka naingia top 5 nilikuwa najishangaa like nafuata nini hapa, lakini namshukuru Mungu niliweza kutoa kile nilichonacho na Watanzania wamekiona, majudges, nawashukuru sana.
Huku shule ngoja.
Kuna watu waga wanaoteshwa, wewe hujaota?
Hujaota?
Hapo nilikuwa tu na zile hisia kwamba naweza kushika nafasi yote kwenye top 5, lakini sikuweza kujua kama nitakuwa mshindi, japo nilikuwa na hopes kwamba nitakuwa mshindi, lakini sijategemea kabisa.
Sawa sawa.
Huku shule, huku umisi, kuna kazi za kijamii zinakuhitaji, shule yako ngumu ardhi.
Ndio.
Umejipangaje?
Nimejipanga vilivyo kwa sababu sio mara ya kwanza kuchanganya shule na umisi au modeling. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, ni kitendo tu cha kumanage time yangu na jinsi gani nijue nafanya mambo yangu ya umisi na masomo pia.
Kwa mara ya kwanza.
Fungua njia, fungua njia.
Wewe shata.
Fungua njia kwa Miss Tanzania. Ameshapatikana Miss Tanzania 2020 kama unavyoona pale. Naomba uonyeshe kidogo kinachoendelea pale. Vyombo vya habari vimesogea karibu kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na ndinga, kuhusiana na mchumba au kuhusiana na nini.
Na kilio kikubwa cha Miss Tanzania alivyotangazwa pale, alimuona mama yake, alimuona baba yake, lakini hakumuona boyfriend wake.
Mama ulimsikia eh?
Na mwenyewe amesema pale, na hilo ni swali, yuko wapi?
Hivi kwa nini unapenda kuwauliza hata wasichana wadogo kuhusiana na wapenzi Mwijaku?
Tayari anaye, lakini mwenyewe amekwambia ninaye.
Ukitakiwa kuuliza lakini
Mkubwa yule kavuka miaka 18.
umewahi mapema.
Na nyinyi ndio mnafanya ukimwi uendelee kuzidi kuchukua kasi.
Sasa kama wazazi wake pale wapo wanamuonaje?
Kwani yule mtoto pale amekwambia ninaye lakini simuoni. Kwa hiyo alikuwa haamini ndoto yake. Na akumbusha wavulana, hakikisha unamsupport mke wako, mpenzi wako. Jamaa jamii pale hajamuona.
Ushaanza kupiga leo leo.
Jamaa hajamuona.
Wewe ndio unawachonganisha.
Jamaa hajaonekana hapa. Do you think mwanamke atakuwa na nguvu ya kumpa gari yake au kumsupport?
Aendeshe.
Au hata kumkubalia kwa sababu hajaonekana.
Labda ni mkurungu anazo hizi kama tatu.
Ndio sasa kama tatu, lakini alikuwepo wapi?
Au labda kama ni mwanafunzi mwenzake.
Leo mbona alikuwa hayupo? Kwa hiyo mwanafunzi wake haruhusiwi kusupport ndoa yake. Nini ndoto yake? Afai, amfai.
Jamani, tunamtafuta boyfriend wa Miss Tanzania kama yupo hapa. Boyfriend jamani.
Vipi unavyo hivi?
Amelalamika hajamuona hapa.
Na mwenye kauli yake amesema hayupo.
Basi anatuona hapa atatumind. Au?
Hawezi kutumaini. Hawezi kutumaini.
Hawezi kumind.
Dereva yuko wapi?
Tunamtafuta boyfriend wa Miss Tanzania jamani, kama yupo asijifiche. Ajitokeze hapa hadharani kumpongeza mpenziwe.
Dereva yuko wapi please? Dereva yuko wapi? Dereva yuko wapi?
Inakuwaje mzee baba? Shwari shwari.
Namtafuta Mangula bwana, sika kimbili sikalewa. Lakini anakuja.
Basi tu lock, tu unlock.
Mbona amekuwa Mswahili?
Tuisukume.
Dereva mbona amekuwa Mswahili? Ama ameondoka na funguo?
Unampigia?
Huyo dereva huyo atakuwa amempata wapi huyu jamani?
Haya, ndio nakwambia kuna vitu navyo vimefanya vya kienyeji yenyeji. Kwani dereva kaondoka na ufunguo? Inasemekana kaondoka na ufunguo, alikuwa hataki gari itoke. Anasema mshindi wake hajapata. Inavyosemekana anasema mshindi amtakaye hajapata, ndio maana kaondoka na ufunguo.
Anamshinda na mtaka yeye.
Hao walinzi wenyewe wanajua.
Alafu unajua hizi plate number itakiwa ipigwe pale Miss Tanzania eh?
Alopewa ufunguo, nasikia mshindi wake yeye hajashinda, ndio maana kaondoka na ufunguo. Hadi sasa hivi haonekani. Anasema mshindi wake ni kweli namba 3, mshindi wake
Eti ni kweli?
Hamna kitu kama hicho.
alikuwa mshindi wake namba 3.
Hamna, na hawezi kukimbia security kama BBT.
Yuko wapi sasa hizi?
Tungemkamata mapema sana.
Yuko wapi sasa hivi, mbona muone?
Funguo anayo, sema kuna majukumu anamalizia kwa sababu tumetoka kwenye hii shughuli ni kubwa.
Hakuna majukumu, huwezi kumsimamisha misi vile, anataka kuingia kwenye gari.
No, hii shughuli ni kubwa. Misi kama amewahi kwa sababu ya waandishi wa habari kama nyinyi kuweza kupata taarifa.
Hapana, waandishi alishaongea nao. Kuwa mkweli, weka wazi.
Kwa hiyo yeye anakuja anafungua kufungua ili akabidhiwe gari yake.
Jamaa ufunguo kaondoka nao na haijulikani atarudi saa ngapi please.
Sababu ni yake. Hamna kitu kama hicho.
Hiyo siri na kuibia.
Mwijaku haijatokea hiyo.
Na jamaa sasa hivi defender zimetumwa huko.
Hivi DC unaonaje hapa kama plate number ingekuwa ni ingeandikwa Miss Tanzania hapa? Hata zile ile damage.
Ingekuwa nzuri. Lakini gharama yake tunajua.
Hivi hautaki kujua gharama ya lile taji, yani kama vile lina contain nini, kama dhahabu ama silver, lile taji ambalo kalivaa Miss Tanzania? Tusogee karibu tuone.
Alile alina.
Halina nani? Hebu njoo bwana.
Ai wewe. Lile alina ni la kawaida.
Lisogelee karibu, njoo njoo. Njoo. Njoo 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 njoo. Njoo.
Alina kitu.
Halina kitu? Ah bwana, hebu angalia vizuri.
Halina kitu.
Utaki kulishika
Atachoka sasa, hata ashindwe kuongea na boyfriend wake, halina kitu.
kweli?
Halina kitu. Atachoka, atashindwa kuongea hata na boyfriend wake. Maana hapa hajaongea, hajapigiwa simu kwao. Sasa hivi atapokea simu.
Makishaongea sana.
Mdogo wako kamiza shilingi huku mkoani. Mpeni nafasi.
Sema peace eh.
Asante. Security.
Miss Tanzania. Miss Tanzania, wewe ni peace.
Njoo huku upande wa huku azunguke.
Njoo kwenye gari yako, njoo.
Upande wa dereva.
Miss Tanzania, wewe ni peace.
Peace kama peace.
Peace kali.
New peace in town. Hataki ataribie mtoto.
Wazee wa Mbanga kama wazee wa Mbanga.
Kasema opportunity never come to.
Never, never, never ever. Ingia, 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 zama. Zama wewe. Unajisikiaje kukaa ndani ya gari ya Miss Tanzania?
Kwa, gari kwanza ni nzuri, gari mpya, na nimeona kabisa thamani ya gari inakizi vigezo vya Miss.
Mzee baba, samahani lakini.